Bane, muda bado tunao. Kuna mawe mapya. Hatari hayo mzee wangu hayo.
Yes, mawe mapya tambo yanadondoka, ambao tumeshikiana wasanii kutoka wengine Tanzania, wengine Afrika, wengine nje ya Afrika.
Ebane. Ebane. Mbona hatari?
Na jamani, kiukweli tuseme ukweli, nyimbo za wasanii wa Marekani zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka jana tutakiwa tuziachie, lakini tubidi tuende kimisingi mizuri, kiplani nzuri. Hatukuziachia kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyingine tushashoot music videos. Tunaanza kudondosha vyuma vya ndani na nje, na mtuombee, tuombee tufanikiwe, tufanye vizuri. Tukifanya vizuri sisi ndio tumefanya vizuri nchi nzima, tumepata heshima, vyombo vyetu pia. Sababu ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao, watu wanafuatilia mpaka vyombo vyao, biashara zao kule. Kwa hiyo tumie, ukiniuliza, naona huu ni mwaka wetu kama Watanzania kwa namna binafsi na kwa watu wachache na wafahamu walipopanga mawe yao. Kaka, watu wana mawe, sikwambii Wasafi tu, hata nje ya Wasafi watu wameandaa mawe kaka.
Hatari. Hatari.
Uone hapa mwezi tukufu watu mpaka kama kimya hajaachia mawe. She, nchi watu wana mawe. Na sikwambii tu wasanii tu Wasafi, hapana, sababu na bahati kufahamu na mahusiano mazuri na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Wasafi.
Hatari. Fanya kazi tofauti tofauti.
Wanamuziki wa Tanzania mwaka huu wameandaa mawe.
Hatari.
Kwa hiyo nchi za jirani zijiandae kwamba wasanii wa Tanzania mwaka huu tunadondosha mawe.
Ebane.
Na siku zote nasemaga kwamba sisi wa Tanzania tuna bahati ya kustadi, afu baada hapo tunafatua. Ndio maana sisi ukijaga muziki wote sisi tunaondoka nao. Ukija muziki wote sisi tunaondoka nao. Tuna muziki wetu wa Bongo Flava tunaofanya, tuna muziki wetu wa Singeli tunaofanya, tuna taarab tunazifanya.
Okay.
Lakini ukileta wako pia tunauchukua. Na tunadondosha mawe na naiti. Ndio maana ngoma yanatoka. Kwa hiyo ndicho habari niwaambie kama wasanii wa Tanzania, sisemi Diamond tu peke yangu, sisemi Wasafi, wasanii wa Tanzania, mimi nimebahatika kusikia mawe. Kuna mawe kama mwaka huu tutahakikisha kama hii nchi inatembea kifua mbele kwenye mawe. Kwa hiyo yani mpaka kufikia tarehe 26 tarehe 27 katika tamasha la hadhi ya juu hapo Serengeti itakuwa ni hapa shikiki.
Hatari. Alright, so ladies and gentlemen, bado tunaendelea, lakini kutakuwa kuna session ya Q&A na mimi nitakuwa na swali moja kwa Diamond Chapchap. Lakini right about now, kama ambavyo umesikia, watakuwepo pia wasanii wenye hadhi ya juu, na kama umeanza pia kusikia hapo listi, nadhani hawa ni wachache, lakini pia hapa tuko na baadhi ambao wameweza kutujoin. So nadhani labda Diamond au Esther anaweza kumkaribisha at least na kuja kusalimia waandishi wa habari. Pia nadhani kuna influencers and stuff.
Ndio, tuna wadau wetu wakubwa. Kama nilivyosema, sisi Serengeti ni wadau wa wasanii wetu, wadau wa Watanzania wote. So leo namuona wadau wa Bad Vibes, yes, Dogo Janja namuona pale, unaweza kuja kusalimia. Lakini siku ya show watakuwa wengine wengi. Tumekuwa tukisema tunaomba mfuatilie kurasa zetu za kijamii, lakini kama tutakuwa na kina Billnass, tutakuwa na kina Darasa watakuwepo kufanya show. Kwa hiyo mnaweza mkafuatilia kujua ni tarehe gani watakuwepo. Karibu Dogo Janja.
Asante sana,
Ya, watakuwepo wengine, Rosary atakuwepo. Listi ni ndefu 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 mno, yaani itakuwa ni festival ambayo haijawahi kutokea, na kila mtu, kila Mtanzania popote alipo atatamani hiyo siku asikose. Karibu
asante sana pia. Ni washukuru Serengeti Premium Light kwa kutuweza kutusogezea mwamba pia, kwa sababu ni jambo la furaha. Nadhani Tanzania nzima na East Africa nzima macho yatakuwa pale, so mimi naamini rais akiongea maelekezo yataendelea. So karibu sana brother.
Nashukuru sana.
Ebana Janjaro, mzee wa Ngare na Ro. Yes, tujiandae kwa tarehe 26 na 27 pia.
Nicole, karibu.
Ladies and gentlemen, makofi tafadhali.
Habari. Sorry. Habari. Mi naitwa Nicole, ni mmojawapo wa influencers wa Serengeti Bite Vibes. Nimefurahishwa sana na the event that's coming up. Natumaini kwamba nitaona wengi wenu hapo na ninafuraha kwamba tumeungana pia na Diamond kwenye hii kampeni mpya. I can't wait to see what's going to come next.
Oh yes. So tusikilizie 26 na 27. Alright. Tuendelee kusubiri kwa hamu, lakini pia list ni ndefu sana. Nadhani naomba nikukaribishe brand manager kwa mara nyingine tena, dada Esther uweze kutusomea listi ya hadhi ya juu. Hiyo nitakuwa uelewe ni listi ya hadhi ya juu. Hawa ambao umeona hapa ni wachache, lakini pia wako wengi ambao wataungana na kina Dogo Janja, kina Nicole na wengine kibao. Wote hawa wako kwenye hadhi ya juu, kama ambavyo unaona pia hadhi ya Janjaro anakula mapipa tu. Yaani tukimaliza hapa Janjaro utamuona yuko A Town, hadhi za juu hizo.
Tambwe, mimi nitachoomba wao waendelee kutufuatilia, wafuatilie peji zetu, wafuatilie peji za Serengeti, peji zetu sisi na pia wananchi kule, fuatilia peji katika kila media ambayo umepata chanzo cha hii taarifa, watakuwa wanamwagika lundo la wasanii.
Naam.
Unajua unapokuwa na wasanii wawili watatu ndio unataka uwataje, kwa sababu sasa ukiwa na lundo unakuwa unachanganyikiwa, juu mtaje nani, sio kama msahau mtu akaja mbona mimi sijatajwa, maana kwa hadhi ya hii tamasha mtu asipotajwa atanuna shehe, unajua kitabu.
Tayari kinawaka.
Lakini vyuma vyote vipo, sio kina Mbosso kina vyote vipo, vyuma vya hii nchi vyote vipo na nje ya nchi pia. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanafika kwa mbali.
Okay.
Kikubwa tu hakikisha unapata Serengeti zako, kunywa Serengeti zako. Ukifika kwa baba nipe Serengeti, hii ndio yenye hadhi ya juu. Zingine yakatapika bure.
Sawa, so mimi nadhani Esther una chochote kile cha kusisitiza cha kuongezea kabla tujaenda kwenye Q&A?
Labda tu niseme kwamba kwa hiyo leo ndio tumefungua maalum siku ya wiki ya Serengeti. Wiki ya Serengeti imefunguka kuanzia leo. Serengeti yoyote unayokunywa, hakikisha utakutana na watu wetu, mkumbushe kama hajakupa tiketi yako, mkumbushe. Ya, ni hilo tu la kusema.
Hakuna ofa yoyote kwenye wiki ya Serengeti, Esther?
Ofa zipo za kutosha, ndio maana nimesema waende kwenye hizo baa watakutana na ofa za kutosha, lakini kupata tiketi ya kuja kwenye Bite Vibes, tamasha la hadhi ya juu, hiyo ni ofa kubwa sana.
Tuelezee. Na kuna ofa za bucket pia.
Zote zipo, ndio.
Sawa. So mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, twende kwenye Q&A, si ndio? Maswali na majibu. Na tutatumia muda mchache sana, tutakuwa tuko straight kwenye point, lakini pia tutaweza kupata yale yote ambayo tumekuwa tukijiuliza, si ndio eh? Yes. Hivi Simba, kabla mimi sijaruhusu hapa, hii ndio ile kofia ya kipindi kile hii.
Ndio hii mzee wangu.
Hii ndio ile ilipotea hii eh?
Nadhani umeona matokeo yake. Kwa nini nilikuwa naing'ang'ania? Ndio isha hayo.
Sasa yule jamaa aliyeipata yule vipi hatumkaribishi naye? Hiyo tarehe 24.
Eh bana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule nikikuwa namshukuru sana yule, kwa sababu alishikana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu wasiokazana ya ndele haina hata ndele wala nini. Msiokazana baina nyingi hata sianoa nyingi wala nini. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Ndio kofia nyingi zipo zinakuwa zina za vitundu kama hiyo.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote, nilipata kofia hii ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu mimi, mamangu alitaka kichwa na kichwa kikubwa, kiona kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi ninapata tabu. Sikija zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nimehangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani mtu uvurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nilipoenda Marekani ndo nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sijasafiri she. Ilikuwa na mambo mengi, mfano wake ndo huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa hapa kwenye Serengeti ningevaa nini she wangu? Hapo
Kwa hiyo mimi nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
ndio.
Sawa, waandishi wa habari tanyosha mkono real quick, chap chap, CB tuendelee. Karibu.